Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Ijumaa hii njema tena kunipa neema ya kukutana pamoja nawe. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Ninamshukuru Mungu kwa nguvu zake ambazo zilikuwa juu yetu usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na hata ametupa neema ya uzima asubuhi ya leo tupate kukutana tena kujifunza na kumtukuza yeye. Ijumaa hii njema ni siku njema ambayo siku zote huwa tunaitumia kwa ajili ya kufunga na kuomba, kumtafuta Mungu katika mambo yetu mbalimbali, katika mahitaji yetu mbalimbali. Na nikutie moyo, nikushawishi, nikushauri kwamba uwe na utayari na wewe leo upate neema ya nafasi ya kuungana pamoja nasi kufunga na kuomba, kumtafuta Mungu katika mahitaji yetu mbalimbali. Ijumaa ya leo, pamoja na maombi yako ulionayo, nilikudokeza siku ya jana na nilifundisha mahali hapa kwamba huwa uko ulinzi wa kimungu kwa ajili ya maisha yetu sote tunaomtegemea na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika maisha ya kuishi hapa duniani, mpendwa msikilizaji wangu, moja la hitaji kubwa sana kwa wanadamu ni habari ya ulinzi. Moja la hitaji la msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu ni ulinzi. Ndiyo maana utawaona viongozi wa kisiasa wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji wakihitaji ulinzi. Wanaogopa kulogwa, wanaogopa kuuawa. Ndiyo maana utaona wafanyabiashara wakikimbia huku na kule kwa ajili ya kuomba ulinzi. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanachanjwa chale, wanafanyiwa mambo ya fedheha. Siri ni nini? Wanatafuta ulinzi. Nimeona watu wanajenga nyumba zao, hawawezi kuishi kwenye hizo nyumba pasipo kutafuta ulinzi. Na hii inategemea sasa wale wanaomwamini Yesu wanatafuta ulinzi wa kimbingu, wale wasiomwamini wanaenda kutafuta ulinzi kwa waganga wa kienyeji, wanatafuta ulinzi wa mashetani. Nimeona watu wananunua vifaa vyao, wananunua magari, wanataka kuweka ulinzi. Wanaogopa kwamba watashambuliwa na wachawi na nini. Kwa hiyo ulinzi ni hitaji la msingi sana kwenye maisha ya wanadamu. Ni hitaji la msingi sana. Ni hitaji la msingi. Yamkini wewe unaliangalia kwa namna moja, lakini ukitafuta, ukitathmini maisha ya wanadamu, utagundua kwamba ulinzi ni hitaji la msingi sana katika maisha yetu ya hapa duniani. Wathesalonike ya pili sura ya 3 mstari wa 3 nilikueleza jana ya kwamba tutaanzia hapa. Maandiko yanasema hivi: lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante Baba kwa sababu ya alfajiri hii njema tena ambayo Mungu umetukutanisha pamoja na mtoto wako huyu anayenisikiliza kupitia Redio Mashujaa FM. Mungu mtakatifu, sema nasi. Watoto wako tuko tayari kusikia ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Nami niko tayari Mungu, nitumie jinsi utakavyo kusema na watoto wako hawa. Sema nasi Mungu, watoto wako wako tayari kusikia. Mimi niko tayari kutumika. Nitumie Jehova upendavyo. Nitumie Mungu jinsi upendavyo. Uhimidiwe Mungu wangu ninayekutumikia, kwa sababu uko tayari kusema na watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama ambavyo nimesema, nimetanguliza utangulizi huu kwamba ulinzi ni hitaji la msingi sana la wanadamu. Hitaji la msingi sana. Jana nilikueleza kwa sehemu, ikiwa wewe ulikuwa unafuatilia ujumbe huu, ikiwa ulifuatilia kipindi hiki siku ya jana, nilieleza kwa sehemu ya kwamba Bwana Yesu anasema ya kwamba Ibilisi kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Katika Yohana sura 10 mstari wa 10, Bwana Yesu anasema kwamba kazi ya Ibilisi ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Yesu amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe na uzima tele. Kristo Yesu anasema hivyo. Katika mazingira haya ni muhimu sana, mpendwa msikilizaji wangu, tukajua kuwa tunaye Mungu aliye hai anayeweza kutulinda dhidi ya adui huyu katili. Ni kwa bahati mbaya sana kwamba watu wengi hawaujui ukatili wa Ibilisi. Hii ni bahati mbaya sana, mpendwa msikilizaji wangu, kwamba watu wengi hawajaweza kutathmini ukatili wa Ibilisi. Lakini katika mazingira yote tunayoishi hapa duniani, ni muhimu sana kutambua kwamba shetani ni kiumbe katili sana. Wale ambao walishawahi kubahatika kutumikishwa na shetani halafu Bwana Yesu akawaokoa ni mashahidi. Mimi na wewe ni mashahidi wazuri. Tunajua vizuri jinsi ambavyo shetani alitutumikisha huko nyuma. Ngoja nikutafakarishe kidogo, mpendwa msikilizaji wangu, moja ya ukatili ambao unaweza ukauona jinsi ambavyo shetani anafanya kwenye maisha ya wanadamu. Hebu jaribu kufikiri mfano katoto kadogo ambako kanatumikishwa kwenye uchawi. Tulipata kuoma na katoto kamoja ambako tulikuwa nako kwenye kempu ya watoto mwaka mmoja mahali fulani. Tulivyomwombea yule mtoto, hatukuwa tukimwombea mtoto kama mtoto, tulikuwa tunaombea watoto wote kwenye kempu, na katika kuombea ndipo ilipojulikana pepo wachafu wakaripuka wengi sana katikati ya watoto wale, kitu ambacho hatukuweza kutarajia kabisa, kitu ambacho hatukukifikiria kabisa, kwamba watoto wadogo wanaweza wakashambuliwa na shetani kwa kiwango kile, kwamba watoto wadogo wanaweza wakashambuliwa na pepo wachafu kwa kiwango kile. Na ndipo tulipokuja kugundua kumbe wakati mwingine tabia za watoto zinaweza zikawa ziko kwa namna fulani, kumbe adui amejificha nyuma yao akiwasumbua, adui amejificha nyuma yao akiendesha maisha yao. Unashangaa katoto kadogo kanasumbuliwa na tabia chafu isivyokuwa kawaida, kumbe shetani tayari alishaweka mizizi. Pepo wachafu walishakavamia kale katoto, pepo wachafu walishapata uhalali wa kuishi ndani ya mtoto yule. Tukaomba kwa ajili ya watoto wale, pepo wachafu wakaripuka wengi sana. Lakini mtoto mmoja ambaye alitushangaza sana, pepo wachafu wakaripuka, ikaonesha mtoto yule jinsi ambavyo alikuwa anasumbuliwa na roho ya uchawi. Mtoto yule alivyokuja kufunguliwa, tukakaa naye tukawa tunamuuliza maswali mawili matatu, akatusimulia jinsi ambavyo shangazi yake alivyomfundisha uchawi. Na jambo moja ambalo lilikuwa la kustajabisha sana, ambalo lilitustajabisha walimu wengi kwenye kempu ile ya watoto, ni jinsi katoto haka kalivyokuwa kamefanyishwa ukatili. Katoto haka kalikuwa kana uwezo wa kula nyama za watu. Katika umri ule, katoto kako darasa la 3 kanaweza kula nyama za watu. Hebu tafakari mpendwa msikilizaji wangu, jinsi ambavyo mtoto mdogo kama huyu amefanyishwa ukatili na shetani. Lakini kitu cha ajabu ambacho kilitushangaza, pamoja na uchawi, pamoja na kula nyama za watu, katoto kale kanasema katika ulaji wake hawali katika namna ya kawaida ya kula. Yani wanageuza mikono, Hebu jaribu kufikiri, mpendwa msikilizaji wangu, mtoto kama huyu jinsi ambavyo ameweza kutumikishwa. Ashukuriwe Yesu kwamba aliweza kumfungua na kumweka huru, na kama aliendelea kudumu katika mapenzi ya Mungu, ninajua kwamba neema ya Mungu iliendelea kumshikilia na ataendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hebu jaribu kufikiri, mpendwa msikilizaji wangu, watu mbalimbali ambao wanatumikishwa na shetani kwenye kila aina ya uchafu unaojua na usiojua. Unaweza tu kukumbuka hata wewe binafsi maisha yako ya huko nyuma, yamkini huko ulikotoka wajijua vyema jinsi ambavyo shetani alikutumikisha. Kwa hiyo shetani hajawahi kuwa na huruma na mwanadamu hata siku moja. Shetani hajawahi kuwa na huruma na mwanadamu kwa sababu anajua kwamba hata jehanamu haikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu. Jehanamu ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake na malaika zake pamoja na watu wote ambao hawamtumikii Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo kwa nguvu zote shetani atakuwa anajitahidi kuhakikisha kwamba anatutumia mashambulizi, anatushambulia, ahakikishe tunakuwa dhaifu tusiweze kumtumikia Mungu. Atahakikisha anatuma mashambulizi kuhakikisha tunaanguka kwenye dhambi. Atahakikisha anatuma mashambulizi tunakuwa duni kwenye maombi na katika kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Sasa ni muhimu sana kuwa na ufahamu kwamba yako mashambulizi ya rohoni ambayo shetani huyatuma dhidi yetu. Nami ninakutahadharisha Ijumaa hii njema kwamba kama kanisa la Mungu lazima tuwe macho. Maandiko matakatifu yameonya mara nyingi kwamba tuwe macho ndugu, tusilale. Habari njema ni kwamba vita hivi sio vita ambavyo tunaweza tukavishinda kwa uwezo wetu. Yuko jemedari wetu Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti pale msalabani. Yeye ndiye anayetushindia. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 57, maandiko yanasema Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiye anayetupa kushinda. Yeye ndiye anayetupa kushinda. Kwa hiyo pamoja na maombi yako mengine ambayo Ijumaa ya leo utaenda kuwa nayo, na kuomba usiache kufanya maombi kupinga mashambulizi yote ya rohoni ambayo adui anayarusha kwenye maisha yako ya kila siku. Mtume Paulo anasema shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Asipate kutushinda kwa namna yote ile, asiweke upumbavu ndani yetu hata tushindwe kutambua mbinu zake, ujanja wake anaotumia kutuangamiza. Ndugu, usipuuze nafasi ya maombi yako kwenye maisha yako kuomba ulinzi wa kimungu dhidi ya mashambulizi ya rohoni. Tuko kwenye vita kila wakati na huyu adui. Ili tusiwe dhaifu katika kumtumikia Mungu, ni muhimu sana kuwa na nafasi ya kuomba maombi kama haya, kama Kristo Yesu mwenyewe alivyotuagiza kuwa tusiache kumwomba Baba atuepushe na huyu mwovu. Katika Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 13, maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Hili ndilo ambalo Bwana anajaribu kutuambia, mpendwa msikilizaji wangu, kwamba tuko kwenye vita. Tuko kwenye vita, na vita hivi vina upana mkubwa sana wa falme na mamlaka ambayo tunapingana nayo. Shetani kila wakati ana hila sana, mpendwa wangu. Ana hila kila wakati, anatuma mashambulizi kwetu ili ajaribu kutuangusha. Kwa hiyo moja eneo ambalo ninataka ujue, ninataka uwe na uelewa kwamba uko kwenye vita. Ninataka uwe na uelewa huo kwamba uko kwenye vita. Tuko kwenye vita toka asubuhi tunapoamka mpaka jioni tunapoenda kulala. Tuko kwenye vita. Ni ngumu sana kupambana vita na adui ambaye, au ni vigumu sana kupambana vita kama hujui kwamba uko kwenye vita. Nchi yoyote inapokuwa kwenye vita, rais huwa ana wajibu wa kuliambia taifa kwamba liko kwenye wakati wa vita, na huwa anayaamuru majeshi yote kuwa na utayari wa kivita, kwa sababu Yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi yote katika nchi. Nchi yetu ikiingia kwenye vita, rais ndiye ana mamlaka ya kutuambia Watanzania wote kwamba tuko kwenye vita, na ndiye ana wajibu wa kuiambia majeshi yote yawe na utayari wa kupambana kwenye vita. Ashukuriwe Mungu wetu aliye hai. Ashukuriwe Mungu wetu aliye hai kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu amekwisha kututangazia kwamba tuko kwenye vita na falme na mamlaka na tawala zote za kuzimu. Kwa hiyo adui ili asipate kutushinda, ni lazima tuwe na uelewa huo. Ni lazima tuwe makini. Tukiweza kuwa na uelewa kwamba tuko kwenye vita, basi tutakuwa na utayari wa kumpinga shetani kwa imani. Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8 na wa 9, maandiko yanasema, hata jana nilisema nawe ya kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Petro anasema nini? Kwamba maisha yetu hapa duniani tuko kwenye vita, na hili ni jamaa linazunguka zunguka kila siku, linatafuta watu wa kuwameza, liende nao jehanamu. Shetani yuko kwenye vita nasi, mpendwa msikilizaji wangu, yuko kwenye vita pamoja nasi, na kila siku anatafuta mtu aweze kummeza. Lakini habari njema ni kwamba tunaweza kusimama kwa imani kumpinga naye akatukimbia. Biblia imedhihirisha wazi ya kwamba silaha za vita vyetu si silaha za kimwili, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuweza kuangusha ngome iwayo yote iliyosimama mbele yetu. Kwa hiyo usiogope mpendwa msikilizaji wangu, unakabiliwa na ngome ipi ya mashambulizi kutoka kwa adui. Hiyo usiangalie, maana silaha za vita vyetu zina uwezo wa kuangusha ngome iwayo yote. Silaha za vita vyetu vina uwezo wa kuangusha ngome iwayo yote ya kuzimu, nayo ikaanguka. Kwa hiyo ninakuomba mpendwa msikilizaji wangu, kwa kuwa tumepewa mamlaka, tumepewa amri, mamlaka ambayo yalikuwa kwa Kristo yote ameachilia juu ya Yesu, juu ya kanisa lake, ameachilia juu ya kanisa lake. Yuko tayari kanisa kuweza kupatiliza kila mashambulizi ambayo adui anawaonea wanadamu katika dunia hii. Ni jukumu langu mimi na wewe kutambua wajibu wetu na kusimama kwenye nafasi zetu kuweza kuzipinga hila za shetani. Yakobo sura 4 mstari wa 7 maandiko yanasema, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo ni muhimu sana mpendwa msikilizaji wangu, katika maombi yako Ijumaa ya leo, hakikisha unampinga adui kwenye eneo lolote lile ambalo amekuonea. Hakikisha unampinga. Lakini pale ambapo utakuwa unahitaji msaada kusaidiana pamoja nasi kwa ajili ya mashambulizi yoyote, usisite kunitaarifu, usisite kunishirikisha. Tutaenda kumwomba Mungu na tutaenda kuzibomoa ngome zote za yule adui. Tutaenda kuzibomoa kwa jina la Yesu. Mungu amekwisha kuachilia neema ya uwezo juu ya kanisa. Hivyo tunaposhirikiana, adui anaipata vizuri, anapigwa vizuri, na hakika tutamwangusha. Mungu aliye hai, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Sante kwa ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana ulikuweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kanisa lako. Ninalitukuza na kulihimidi jina lako Mungu mkuu. Ninaomba neema yako Bwana kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Eneo lolote ambalo adui amemshambulia rohoni, eneo lolote ambalo adui amemwonea ndugu huyu, kiasi kwamba hata sasa hawezi kuomba, kiasi kwamba hata sasa hawezi kukutumikia Mungu, kiasi kwamba hata sasa hawezi hata kujifunza neno lako, kiasi kwamba hata sasa hawezi kutumika kwa namna yote ile. Mungu, ninaomba mkono wako ukawe juu ya msikilizaji wangu huyu. Na ninaomba Bwana, tunapoenda kutafuta uso wako Mungu Ijumaa ya leo, kwa maombi ya masaa 12 kwa kila mmoja ambaye ataungana pamoja nami, Mungu uliye hai, ninaomba neema yako ikadhihirike. Dhihirika Mungu kwa rehema zako, e Bwana. Dhihirika Mungu mkuu. Dhihirika Bwana wa mabwana. Dhihirika Mungu wa miungu. Dhihirika Mungu wangu, ninakusihi. Dhihirika katika maombi yetu tunapoenda kutafuta uso wako siku ya leo. Nami ninaomba Mungu wangu kwa ajili ya mtoto huyu ambaye alikuwa ameonewa, kwa jina la Yesu ninamuweka huru. Kwa ajili ya mtoto huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, ninamuweka huru.
Kila eneo ambalo alikuwa ameonewa na yule adui, kwa jina la Yesu ninamweka huru. Mashambulizi yoyote yalikuwa yametumwa dhidi yake ninayapinga kwa jina la Yesu. Nami ninamweka huru kwa damu ya Yesu. Ninamfunika kwa damu yako mwana kondoo Yesu Kristo, nikiomba ulinzi wa kimbingu kama ilivyoandikwa ya kwamba tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani. Nami ninaomba ulinzi wako wa kimbingu kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ulinzi wako e Bwana ukamlinde mtoto wako kwa jina la Yesu. Neema yako Mungu ikawe juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo ambalo unataka tushirikiane kuomba, namba zangu ni zile zile 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na